Naita kubadi. Na kubadi. Kubadi ni kuchukua mti na kuubadilisha matumizi au ladha yake na kuweka ladha mpya. Unachukua mlimao ukiwa bado mdogo, kuna kitu kinaitwa kipanda panda. Unafanya hivi, alafu unaupasua hivi, alafu unachukua mlimao, huu ni mchungwa, alafu unachukua kipande cha mlimao unaweka hapo na bana hivi, alafu unafunga na bandage, alafu unauchimbia ule mti chini, alafu unaanza kumwagia maji. The way ule mti unavyopanda, unavyokuwa, inatoka ladha ya mlimao inaanza kuota ladha nini? Ladha ya mchungwa ulioko juu. Sometimes kunakuwa tunda lina ladha hizi mbili. Upande wa chini unakuta mchungu kama limao, upande wa juu tamu kama chungwa, lakini ni tunda moja. Kwa kuna watu mlizaliwa vizuri na nyota nzuri ya utajiri, lakini mmekuwa watu wakawaona wakawabadi. Uko jeshini mwaka wa 20 hakuna nyota, hakuna promotion, hakuna mission, hakuna chochote. Watu wanaingia jeshini, unawapokea, unawafundisha kazi, wanapanda uko pale pale. Nimekataa leo mimi. Mwagia haraka huu mti wote. Kwa sababu anapenda kukaa majini, na nyinyi na mti hauwezi kupandwa kwenye maji. Mti unapandwa kwenye nchi kavu. Kwa inabidi amwagie haraka, auoteshe haraka ili arudi kwenye maji. Anakuwa na hasira. Ndio mti unakuwa kwa haraka. Ndio kila unalolifanya wewe hakuna matunda. Matawi, matawi. Maisha yanavyozidi kukua, badala maisha yawe mazuri yanakuwa machungu. Maisha yanakuwa magumu. Jiulize, unavyozidi kukua, maisha yanazidi kuwa mazuri au yanazidi kuwa magumu? Maana sifa ya mnara, unavyozidi kwenda juu unazidi kuwa mwembamba. Maanake majukumu yanapungua, huku chini mnene, juu mwembamba. Wewe unavyokuwa, unavyozidi kwenda juu, kiumri sio kiurefu, kiumri unapata au unakosa. Shamba huna, kiwanja huna, apartment huna, gari yenyewe ndo hivyo haina mafuta. Unanijia na gari unaweka mafuta 10,000. Halafu mkija madhabahuni hapa mnakuja na shuhuda za uongo. Nilisikia moja mtandaoni huko. Nilitoka nyumbani siku hiyo nikiwa sina mafuta kwenye gari yangu. Na nikawa nataka niende nikamtumikie Mungu. Nikasema itawaka hivyo hivyo. Maana kama Elia aliomba na mvua ikanyamaza, mimi naomba mafuta yaongezeke ndani ya tenki la mafuta la gari langu. Labda sio petroli inayojua. Kuna vitu vya miujiza kaka, na kuna vitu vingine ni vya reality. Umeelewa vizuri? Tusilete usanii kwenye mambo ya reality. Ndio maana watu wamekufa masikini, watu wamepata uokovu lakini uokovu nao waumiza. Kwa kudanganyana tunakwenda kuendesha magari mbinguni. Hakuna magari mbinguni. Hakuna mambo ya ndoa ndoa mbinguni huko. Wewe usikii maandiko yanavyosema kwamba tutakuwa mabibi harusi sisi. Kwa mchungaji anawajaza pumba wenzie kwamba nikawasha mara ya kwanza gari ikalia kwenye ikakata. Nikaongeza maombi. Nikapiga starter mara ya pili, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia malizia ya tatu. Nilivyopiga ya tatu ikawaka. Nikaja mpaka kanisani gari haijazima. Na nikarudi nayo nyumbani. Leo mara ya tano ndo nimekuja kumalizia. Kwa nikitoka hapa naombeni mnichangie 10,000 nikamalizie mafuta. Huyu alikuwa anatafuta hela ya mafuta. Lakini njia ndefu. Hakuna muujiza kaka wa mafuta yajae kwenye gari, hakuna. Nimejifunza mwaka 2026 hakuna jirani anayekupenda. Ondoka na hilo neno. Niamini usiniamini. Baba, hakuna jirani anayekupenda. Hayupo. Na hakuna kitu cha maendeleo utakifanya watu wakufurahie bro. Hakipo. Amka.
Kuwa makini na watu waliokuzunguka hivi, wanaumia hata uhandsome wako wanaumia, wanatamani hata ungekuwa chongo.
Yeah. Ehe.
Bwana wewe, Mungu si upo?
Pokea.
Na iachilia neema ya Bwana ikawe juu yako.
Napopokea.
Mwaka huu ukawe na pesa nyingi, uchumi wako ukawe juu, nyota yako ikang'ae.
Napokea. Napokea.
Pokeeni Bwana, Pokea nyota yako mwaka huu itang'aa juu sana.
Napokea. Napokea.
Vita ya uchumi ili uishinde, la kwanza lazima uwe na gwiji. Sema gwiji.
Gwiji.
Kuanzia hapa wote nyinyi simameni, kaa nyuma yangu. Angalieni huku sasa. Wawili wawili vichacha hivi. Nyinyi mnapambana kimaisha. Huyu yuko TRA, wewe uko wapi? Sema mwenyewe.
Dukani.
Yuko dukani. Ukiwa Mchaga. Yaani huwezi ukaliacha duka. Kuna mzee yuko pale Sinza kapanga, kanisumbua, njoo niombee, kaambia ndakuja, naomba mguu unanisumbua, nataka nife IPM na wewe upo. Ngawe laana sasa, kwa niende. Kufika kaambia ndo umepanga hapa. Na huku nyuma niko huku, akanizungusha, nashukuru Mungu niko hapa, ndo naishi hapa, nimepanga hapa, na huu mgomba nimeomba mwenye nyumba niweke mgomba hapa. Kwa na mgomba Sinza. Nikamwombea neema ya Bwana apate shamba huyu mzee wa Kichaga. Kwa hiyo mzee wa Kichaga duka, wewe biashara gani? Kitu gani? Biashara, madini. Ameajiriwa huyu. Bucha. Biashara. Hawa wote hawa wanatafuta kitu kinaitwa nini? Uchumi. Kwa hiyo bila kuwa na cover, jamani, cover ni kitu kinachokukinga. Matajiri wote wana cover, wana kitu kinachowalinda. Mjini hapo wenzetu wana vitu. Mwanangu mmoja na garage anambia, baba, kila siku gari zinaharibika. Yaani gari za wateja zikija kwangu nikitengeneza mimi, zikiondoka engine imekufa. Mara nikamwambia naomba nije hapo garage. Nikaenda garage, nikamwambia muona kwenye kona pale kuna kitu kinapumua pale. Tukafanya tulioyafanya. Sasa hivi gari ni nzima. Kwa unaweza ukawa fundi garage, unaaminiwa na watu, gari zao zikija kwako zinaharibika, yani wewe unakuwa source ya gari zao kuharibika. Mbona kila nikipeleka gari kwa jamaa inaharibika? Wanakuacha. Vita ya kiuchumi. Nakupa kanuni, pambana. Hamna cha bure duniani. Maana vya bure. Watu wana roho ngumu kaka. Acha vitu vya bure kama mtoto wa kiume. Watu wana roho ngumu, nielewe. Mimi nilifikiri zamani wanaogopa rangi nyeusi, hawaogopi siku hizi rangi nyeusi. Nielewe. Cover. Duniani huwezi kwenda bila cover. Huwezi kutoboa duniani bila nini? Cover. Ndio maana unapambana sana huko pale pale. Nisikilize unielewe. Nisikilize unielewe. Kwa nini unapiga hatua katika maisha huko pale pale? Miaka nenda miaka rudi. Kabla kunipinga nisikilize kwanza. Mimi naruhusu ni challenge. Mimi naruhusu ni challenge. Mimi naruhusu unichunguze. Mimi naruhusu kae unifuatilie kwanza. Sitaki unikimbilie kimbilie. Nifikirie kwanza ninayoyaongea. Yapime kwa akili yako. Una miaka mingapi hapa mjini? Unapambana. Upige hatua kimaisha, haupigi. Alafu uliowaleta kutoka kijijini wako mbali na hawakukumbuki tena. Kuna nini hapo katikati bro? Hapo katikati kuna nini? Uone unachezewa wewe? Uone kuna michezo? Uchawi upo. Amka. Hata kama mimi uniamini, nenda huko kwa unaoamini wakusaidie. Utoke hapo ulipo, upige kima. Sio unakuwa na waumini magonjwa wanaumwa, ujali maisha yao. Mimi nasikia uchungu. Mtoto wangu wa kiroho akipitia magumu naumia. Kwa nini apitie magumu? Yaani liwalo na liwe kivyo vyote vile, wewe kutoboa lazima.
Napokea.
Asante, umenielewa. Kutoboa lazima.
Napokea.
Kwa vyombo nje, utashinda kulipa kodi, utashindwa kulipa bili, utashindwa kulipa school fees ya watoto wako mwenyewe. Utadhalilika bila kushinda vita ya nini? Ya kiuchumi. Kwa hiyo kushinda hii vita sio ombi, ni lazima.
Kutoboa wewe kimaisha sio ombi, ni lazima.
Napokea.
Kuwa juu wewe sio ombi, ni lazima.
Napokea.
Atakushindia huyu Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, Mungu asiyeshindwa, Simba kabila la Yuda.
Napokea. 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 Napokea.
Atakupigania, atakupigania mchana, atakupigania jioni, atakupigania usiku.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea neema ya Bwana.
Napokea.
Pokea. Walioumia zaidi duniani ni watu wenye upendo. Watu wasio na upendo ni ngumu kuumia, kwa sababu huwa waendi kwenye sehemu kwa ajili ya upendo, wanaenda sehemu kwa ajili ya target. Watu wangapi uliwaamini brother kwenye maisha yako wakakudisturb, wakakudestroy? Watu wangapi? Watu wangapi uliwawekea dhamana wakakukimbia? Ni watu wangapi uliwashika wakakunyea? Ni watu wangapi uliwabeba wakakudhalilisha? Ni watu wangapi uliwaona hawa wanastahili ya kukaa karibu na mimi wakakupindua? Ni wangapi? Wangapi? Kwa namba moja, hakuna anayetaka wewe upande. Hakuna. Ndio mimi siamini sana katika wingi. Unapotaka kufika juu zaidi, naamini katika wingi chini, lakini unapofika juu, kila city duniani ya kupendeza, kila mtu anataka kukaa kwenye hiyo city. Kila pesa duniani iliyo nyingi, kila mmoja anataka kumiliki. Kila duka lililojaa watu wengi, kila mmoja anatamani kuwa duka lake. Kila mwanamke mzuri duniani, kila mwanaume anatamani kumiliki. Na kila mwanaume handsome duniani, kila mwanamke anatamani awe wake. Na kila ndege private nzuri duniani, kila naongea sana Bwana leo Bwana.
Yes.
Ipokee tu neema ya Bwana leo.
Napokea.
Haya maisha ni vita. Wanatumwa wanawake hapa kwenye huduma. Nendeni kwa IPM, mchunguzeni, rekodini, fanyeni hivi. Wanafanya vimbwanga mno.